Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nataka nikufundishe funguo kuu mbili za mafanikio yako yanayofuata. Ni kweli umeomba, umepiga magoti, umemwomba Mungu, au ulikuwa kwenye mfungo, au ulikuwa kuna kitu unafanya ili Mungu aanze kuonekana. Unasoma Biblia, au unaishi maisha matakatifu, au umeamua kutoa sadaka, au umeamua kuwasaidia yatima na wajane. Sasa upo kwenye prosesi ya kusubiri funguo za mafanikio zije kwenye maisha yako. Yaani ina maana unataka maisha ya ushindi kwa vitu unavyovifanya na investi unazozifanya kwa maisha ya kimungu. Sasa leo nataka nikufundishe unawezaje utumie funguo ambazo zitaweza kufungulia mafanikio yako yanayofuata baada ya kuomba. Kusoma Wafilipi 4:19 inatuambia hivi kwamba ni kupitia kukubaliana naye, hapo ndipo utajiri wake unakuwa wetu. Watu wengi tunahisi kuomba sana, kufunga sana, kukesha sana ndio njia pekee ya kupata. Lakini hayo yote yasipozingatia kukubaliana na kile Mungu anachokihitaji, hayo yote ni ubatili. Ndio maana ukisoma Isaya 1 kuanzia 1 mpaka 19 anakuambia utaomba maombi mengi, utafunga sana, utakesha sana, lakini hayo yote anayachukia, anayaona ni kelele. Kwa hiyo tufanye nini? Tujitakase, tujioshe, tuwe tayari kukubaliana na sheria yake, kanuni yake na mapenzi yake. Sasa nataka nikupe funguo zitakazoweza kukusaidia kwenye hiyo process ya kupata matokeo makubwa pale unapokuwa umeomba sana, umekesha sana, umefunga sana, umewekewa mikono sana, umefanya kila jitihada lakini hujapata matokeo. Zingatia haya. Cha kwanza, amini. Amini. Kwa hiyo ya kwanza tumesema amini. Kusoma Warumi 10:10 inasema hivi kwamba kwa maana ni kwa kuamini moyoni mwako kwamba unafanywa kuwa mwadilifu na Mungu, na ni kwa kuitangaza imani yako kwamba umeokolewa. Kwa hiyo imani tumesema ndo ufunguo kwanza wa ushindi na mafanikio. Lakini ukisoma kile kitabu cha Waebrania 11 ile sura ya kwanza nakwambia imani kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna vitu kwenye maisha leo hauna uhakika, lakini wewe amini tu. Ndio maana Yesu akasema wewe amini tu na mtoto wako atapona. Kwa hiyo Yesu anatembea katika imani. Ndio maana tukiangalia Daudi anakuja kumuua Goliath kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza 17, alitembea na imani. Yeye hakuangalia ile nguvu aliyokuwa nayo, hakuangalia kile kipawa na kipande cha mtu alichokuwa nacho Goliath. Yeye alitembea na neno kwamba nikiamini yote yanawezekana. Ndio maana pia tunamuona Ayubu kwenye Ayubu 3:25. Tunaona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19. Tunajaribu kuona jinsi imani inavyoweza kusaidia, lakini Yohana 11:23 mpaka 40. Lakini cha pili unachotakiwa kufanya ni kuongea, kutamka, kunena, kuamuru, kudeclare. Wakristo wengi tunashindwa na watu wa giza. Watu wa giza wakitaka kukuua wanatamka huyu mtu apate ajali. Lakini wewe hata kusema leo nibarikiwe, leo nifanikiwe, leo nitastawi, au watoto wangu wamebarikiwa, unashindwa. Wakristo wengi tunaongoza kuwalaani watu, lakini wewe Mkristo, neno lako ni baraka. Hata kwa adui unapotamka baraka, hiyo ndo itaweza kumwangamiza adui. Lakini ukitamka laana kwa namna yote inakurudia wewe. Kumbuka ufunguo kwenye ulimwengu wa roho wa kimungu ni upendo, msamaha, kutembea na majawabu kwa imani bila kuangalia hali inayoonekana. Hebu angalia kitu hichi kilitokea. Kalebu, Joshua na watu wengine 9 walienda kufanyaje? Walienda kufanya research au tunasema kufanya utafiti juu ya nchi ya Kanaani. Hebu angalia wale wote 9 wakaja na taarifa za kukatisha tamaa, kuvunja moyo. Wakasema watu wale ni watu warefu, vipande vya watu, watu wale wanakula watu.
Mungu akachukizwa nao kwa sababu Mungu uwezo wake ni mkubwa, haonekani lakini ana nguvu. Lakini akawafurahia Kalebu na Joshua, na ndo maana kwenye nchi ya Kanaani waliweza kufika Kalebu na Joshua kati ya wale watu wote waliotumwa kufuatilia na kupeleleza hiyo nchi. Wengine wote walikufa. Lakini kwa imani, hebu angalia, Elia aliweza kuomba moto ukashuka kwa kuongea na kutamka. Tunajua wewe ni Mungu ambaye ulifanya 1 2 3. Kwa hiyo 1 2 3. Yesu mwenyewe alikuwa anatamka, mtoto Efata, funguka. Kwa hiyo nataka nikuulize wewe, ulimi wako unautumia kwa kazi gani? Watu wa giza wanatumia ndimi zao kukulaani. Watu wa giza wanatumia ndimi zao kukuloga, kwa sababu uchawi ni kutamka maneno na kufanya ishara. Sasa unachohitaji kwenye maisha yako, na wewe anza kutamka. Unataka nini kitokee mwaka huu kwenye maisha yako? Kwa watoto wako nini kitokee? Kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako. Ni nini unataka? Unachohitaji matamshi yako ili yalete maana, lazima upendelee kutembea katika nguvu ya Mungu. Fata kila anachokihitaji Mungu. Zungumza neno lake. Tamka neno yake. Hebu angalia, shetani amemvamia Yesu Kristo baada ya Yesu kupelekwa kwa roho nyikani ili akajaribiwe na shetani. Shetani anamfika, anamwambia, anamwongelesha. Lakini Yesu alichokizungumza ni kutamka neno tu. Shetani akashindwa, baadaye akaondoka na malaika wa Bwana wakamhudumia Bwana wetu Yesu Kristo. Kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Sasa leo nataka nikwambie, unahitaji nini maishani mwako ambacho umeomba kwa muda mrefu lakini hakijibiwi? Ulikuwa na kansa haiponi. Ulikuwa na ukimwi hauponi. Ulikuwa na kifafa hakiponi. Hujapata ndoa kwa muda mrefu. Biashara zako zimefilisika. Magonjwa hayaishi kwenye maisha yako. Ni nini kinakusumbua rafiki yangu? Leo tamka. Ongea kwa imani. Tamka. Amini na tamka, na inakuwa. Sema kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, na pia hakuna uchawi juu yangu wala uganga juu yangu. Kuanzia leo natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Kwa hiyo unapotamka maneno ukatamka kwa imani, na kupa uhakika utapata matokeo. Ndio maana yule mama aliyetokwa na damu, ukisoma Marko 5:25 mpaka 34, akatamka moyoni mwake akasema, nikigusa tu pindo la Yesu Kristo hakika nitapona. Na alivyogusa tu moja kwa moja akapona. Na wewe leo anza kutamka rafiki yangu, sema nimepona, nimefunguliwa, nimebarikiwa, mimi ni nyota, mashariki yangu imefunguliwa, magharibi yangu imefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kaskazini yangu, kusini yangu vimefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Anga langu na ardhi yangu imefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu ulivyosema kwenye kitabu cha Mathayo 18:18, tukifungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani itatendeka, itakuwa hivyo. Leo nafungulia baraka, nafungulia neema, nafungulia kustawi, nafungulia vipawa vya Roho Mtakatifu, nafunga giza kwangu, kwa watoto wangu, familia yangu, kwa majirani zangu, kwa watu wote. Lakini leo nafungulia nuru in Jesus. Unapozoea kutamka ndipo unazoea kupata. Matokeo ya kupata chochote kwa Mungu ni kutamka kwa imani kulingana na neno linasemaje. Ndio maana nakuwa nakushauri maombi yako yajikite kwenye neno la Mungu. Maombi yako yasimamie neno la Mungu. Maombi yako na matamshi yako simamia neno. Unaposimamia neno unapata tiketi moja kwa moja kwa Mungu, na Mungu anatimiza lile neno lake. Kwa sababu Mungu hawezi akatimiza hisia zako, bali anatimiza mapenzi yake kupitia neno lake kwenye maisha yako. Nawapenda sana. Ningependa leo uchukue hatua. Kama huja subscribe, huja like, huja share, huja comment, unapoteza vitu vya maana. Mungu yupo upande wako na anataka akusaidie. Usiache kutuma maombi 12, usiache kulike, kushare na kucomment, lakini pia usiache kujitoa kwa ajili ya Injili, na mwisho wa mwisho usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Watu wote walioenda kwa Yesu waliponywa wote, na wewe leo ukitutafuta kwa jina la Yesu na kwa imani, Mungu atatenda muujiza kwenye maisha yako. We love you. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.